Nimalize khutba, tunakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwenyezi Mungu atufikishe salama na idumishe amani tuliyokuwa nayo. La kwanza, nafasi yetu kama raia, tuhakikishe tunashiriki katika uchaguzi huu. Imekuwa kawaida wakati mwingine mtu anasema kwamba haoni umuhimu wa kushughulika na chaguzi kama hizi. Kuna ulazima gani kupoteza muda wangu tu? Sina jukumu la kufanya hili, sioni faida yoyote. Hauwezi kumpata mtu bora ikiwa haujafuata kanuni na misingi inayotakiwa. Kama unathibitisha, kama unaamini, miongoni mwa majanga yanayotokea ni pamoja na utaratibu mbovu wa wale wenye mamlaka katika yale majanga kuyafanya yasitokee. Huko kukataa kwako kushiriki uchaguzi, huoni kama ndio kuwapa vibali zaidi? Watu 100 mnaotakiwa mkapige kura, watu 50 wakawa ni upande wa yule ambaye hawamtaki awepo au aendelee kuwepo yule aliyekuwepo pale katika mtaa wao. Watu 50 wakawa ni wale ambao miongoni mwao ndio hao la dina lahum, hawana dini yoyote, hawana habari na uchaguzi. Miongoni mwao 30 40 ndio wale ambao wanamtaka yule aendelee kuwepo. Nyinyi 50 kama hamkwenda kupiga kura kwa kusema kwamba hakuna ulazima wa kufanya hilo, unadhani nani atakayemwangusha yule? Ataendelea kuwepo. Na nyinyi mtasubiri, maajabu ya mambo, mtasubiri matokeo. Unasubiri matokeo ilhali hujaenda kupiga kura, na unataka matokeo yatokee kwa vile unavyotamani wewe. Hii ni haki ya msingi na ni haki ya wajibu kwa kila raia, kwa sababu maisha tuliyokuwa nayo sasa, kila kitu kinakuhitaji ujitambulishe. Hautofanya lolote katika nchi hii, na ndio utaratibu uliokuwepo duniani siku hizi, ila utakapokwenda utaulizwa wewe ni nani. Hawatotaka mdomo wako ndio uelezee wewe ni nani, watataka maelezo ya makaratasi. Hauwezi kununua kiwanja, lazima utahitaji serikali ya mtaa. Hauwezi kupata pasipoti, lazima utahitaji serikali ya mtaa. Wakati mwingine utafika hata kwa wewe pia kumiliki nyumba yako kwa namna unaotaka kuigeuza, na ndio ishafika kwamba leo ukitaka kujenga lazima upate kibali. Unaanzia wapi? Huko kwa serikali ya mtaa. Kama haukwenda kumchagua unayemwona wewe kuwa ndio sahihi, jua kwamba unapoteza haki yako ya msingi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, na nyinyi ambao ndio mnazigombea hizo nafasi, naamini bila shaka mpo katika wakati wa kampeni, kuomba kura, kuomba nafasi kwa raia, kuomba chaguzi ziwaangukie nyie kwa maslahi mapana mnayoyatangaza. Msiyatumie majanga mfano haya kuwa ni sehemu ya siasa zenu. Tumepoteza ndugu zetu wa Tanzania bado, sio jambo la kisiasa kamwe. Usio kasimama katika jukwaa ukaitumia siasa yako miongoni mwa pointi za kukupa wewe kura ndio kuyataja maafa kwamba wamekufa ndugu zako katika imani, wamekufa ndugu zako katika uraia. Maanake hauthamini maisha ya Watanzania wenzio. Jua kwamba haya ni maandiko ya Mwenyezi Mungu. Elewa kwamba mamlaka husika zinaendelea na utaratibu wake, na bila shaka zitakwenda inavyotakikana. Elewa kwamba kila mmoja atapata haki yake fi dunia wal akhirah. Duniani utapata haki yako kuhusika na mamlaka inayokusimamia, lakini pia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapata haki yako kwa nia uliyokuwa nayo. Masahaba wakati wanahama kutoka Maka kwenda Madina al-Munawwara na Mtume Muhammad, Mtume aliwaambia innamal a'malu binniyat, hakikisheni kutengeneza nia zenu, watu watalipwa kutokana na nia zao. Wa innama likulli imri'in ma nawa, kila mmoja atalipwa kwa jambo vile alivyotaka yeye katika moyo wake. Na nyinyi mnajenga pia, wamejenga na wanaendelea kujenga. Basi kila aliojenga nia yake aliyojenga nayo ndiyo atakayopatia. Nendeni mkatangaze siasa zenu, lakini elezeni maisha halisi, endelezeni mambo ambayo ndiyo mnayotakiwa muyaseme katika viwanja vyenu, wala msiyatumie matukio ambayo watu wana huzuni ya kuumizwa na nafsi zao, watu wana huzuni ya kupoteza mali zao, watu wana huzuni ya kupoteza ndugu zao, kisha ukaingiza siasa kwamba hapa palifanyika moja mbili tatu, ikaingia siasa ndani yake.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kheri, atujalie katika wale ambao wana uchungu na maisha ya raia wenzao, atujalie katika wale ambao wana uchungu na maisha na ndugu zao katika imani, atujalie katika wale ambao wana uchungu na maisha ya kila mwanadamu aliyemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini atujalie katika wale ambao wana uchungu na maisha ya wote ambao wameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Mtume yuko Madina, lilipita jeneza mbele yake akiwa na vijana amekaa nao. Vijana wakaulizwa na Mtume Muhammad, ni jeneza la nani linapita? Mbona hatujapeana habari juu ya msiba hapa mtaani? Ni nani aliyekufa? Masahaba wakamwambia hakuwa isipokuwa ni Myahudi, maanake ni kafiri aliyokufa. Mtume akaonekana na masikitiko makubwa na kulia. Masahaba akashangaa, kinakuuliza nini ya Rasulullah wakati aliyekufa sio Muislamu kamwe? Mtume akasema, kinachoniliza anakufaje kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hajamwamini Mwenyezi Mungu, nami nipo katika ardhi hii. Ni machozi ya Mtume yanamtoka kwa sababu ya kifo cha kafiri. Na wewe pia upate uchungu hata kwa maisha yasiyokuwa Muislamu, umtendee haki yake, kwa kuwa wewe unamwamini Mwenyezi Mungu na unaijua haki ya kila mwanadamu na kila kiumbe alioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.